Yes, katika E-News ya EastAfricaTV leo it's official, Bob Junior ametangaza rasmi kurudi kwenye Bongo Flava baada ya kumaliza masomo yake. Alikuwa akisomea masuala ya mawasiliano nchini Finland na amezungumza leo kupitia E-News na kusema kwamba gharama zote za masomo pamoja na bata ambalo alikuwa anakula kule zilikuwa zinatokana na mkwanja ambao alikuwa anaupata kupitia biashara ambayo alikuwa anaifanya na mamake mzazi. Pia Bob Junior amethibitisha kwamba ndani ya mwaka huu wa 2019 atatoa takriban ngoma 20 ambazo zitakuwa kwenye albamu yake mpya. So kaa tayari kwa ajili ya album mpya kutoka kwa Bob Junior.
Oh, my sweetie baby, I'm gonna marry you. Oh, my baby play koki. I wanna dance shoki. I manage to work yoti. Masanja mpoki.
Kwa sikuwa serious na kufuatilia promotion. Na hata ningekuwa serious kufuatilia promotion ihali mimi sipo Tanzania, bado kungekuwa kuna uzushi uzushi.
Mjako mkubwa huwa unaingiza kupitia nini?
Kupitia biashara mimi na mama yangu waga tuna export na kuimport, na pia nilikuwa niko busy na masomo.
Sababu watu wanaona Bob Junior anakula bata, maisha mazuri, anapenda. Kuna ngoma, watu tumekufahamu sana kwenye kuimba.
Yeah.
Hatujui unafanya nini mjini.
Yeye ni mfanya biashara, mimi na mama yangu mzazi.
Biashara gani?
Biashara za kuimport, import na kuexport. Tunanunua vitu kutoka China, tunanunua kutoka Uturuki, tunaleta hapa, tuna maduka yapo mimi na mama yangu.
Muziki ni biashara kwako?
Yeye ni biashara kubwa sana.
Inakulipa au ilishawahi kukusaidia?
Inanilipa sana. Lakini nilikuwa na masomo nikashindwa kupata muda wa kuwa na mood ya muziki zaidi.
Ulikuwa unasomea nini?
Telecommunication.
So tunaweza tukabadilisha fani.
Hii nimesoma kwa sababu pia wazazi wangu walikuwa hawapendi kuona kwamba elimu sina nyingi. Wanahitaji niwe na elimu nyingi na pia muziki niufanye mwingi. Ili
So cheti chako sasa hivi kina ukubwa gani cha kusoma?
Degree.
Ya telecommunication.
Yes.
Mzee, hongera.
Asante.
Una plani ya kuomba ajira?
Pengine huwezi kujua kama dau litatokea zuri nitafanya.
Lakini wewe hujawaza kuapply.
Nimefanya kwa sababu ya wazazi wangu na akili yangu kupevuka kuwa kubwa. Unaposoma sana vitabu vingi akili yako inakuwa kubwa.
Watu wanahisi kwamba kusoma ni kuwa na hofu ya maisha. Labda kuna wakati ulikuwa na hofu kwamba muziki labda unaweza nimesha fail na nini?
Hapana, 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 no, no, no. Unaona ukuta hamna rais wa masharobaro mwingine zaidi ya mimi, na bado jina la brand ya Sharobaro ni kubwa. Na japo nilikuwa nimestop kuimba, nimestop kufanya production, lakini hakuna kama Bob Junior, anaimba kama Bob Junior, na hakuna kama Sharobaro. Release nyimbo wiki hii pia nyingine mbili. Lakini zote zitakuwa na video. Kwa hiyo nitakapo release, kabla sija release za audio nyingine, nitatoa video hizo mbili, nita release tena audio mbili, nitatoa tena video mbili. Mpaka mwisho wa mwaka nitakuwa nimetoa nyimbo 20 by the way.
Kama single au album?
Ni single, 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 lakini itakuwa ni album. Hizo single zinazotoka zitakuwa ndani ya album.
Hiyo album utauza?
Yes, nitauza.
That means kwamba single hautoziachia.
Zote nitazitoa, nakwambia mpaka mwezi wa 12 nitakuwa nimetoa nyimbo 20.
Sasa utauzaje album mshikaji wangu ambayo tayari ushatoa single? Wakati mtu kashasikia nyimbo.
Hapana. Watu waga wanapendelea hit. Ndio maana unakuta sometimes kwenye simu unakuta kuna list ya hit tu kwa mashabiki au kwa watu wanaopenda muziki. Kwa unapowatolea hit peke yake wanazidownload na wengine watanunua pia.
Kwa hiyo naamini nyimbo 20 utakazotoa zote ni hizi.
Ya kabla pia kufika huo mwezi wa 12 pengine zitakuwa labda 16 au 15. Tano utakuwa hujazisikia, 15 umezisikia, nitakuwa nishawapa imani mashabiki wangu wote.
Hizo ngoma zote ni kwamba Bob Junior anajaribu kutuaminisha nini?
Kuaminisha kuwa alikaa kimya, mashabiki wakalalamika sana. Na sasa hivi nataka kuwashibisha sana.
Kwamba hukuwahi kukwama, uliamua tu kutulia.
Ya niliamua kutulia nilikuwa kwenye masomo.
Anacheza na koki, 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 koki.